Masagara, Masagara bwana, mbona imekaa mbaya leo tena?
Bana, we take it. Tunachukua draw. Ikikaa mbaya imekaa mbaya bana, kitu tafanyike fanyike. Sisi kama fans wa Man City tumesema hivi leo. Leo hatukuwa tunataka kulose. Hiyo kulose ilikuwa shida. But hiyo one point, mimi nimeona fighting spirit ya Man City. Nikasema hii ligi bado iko. Wale wanasema ligi imeenda. Arsenal bado kuna games tatu. Kama ni wakali washinde zote. Ligi haijaenda. Ligi bado iko safe. Watu watulie, one point iko sawa. Si wako na West Ham na ni London Derby. Na West Ham wanaenda relegation. Teams za relegation zote hakuna yenye inapigwa sahihi. Hakuna yenye inapigwa. Uliza Chelsea wanakwambia Nottingham. Uliza Chelsea wanakwambia mambo ya Nottingham. Sasa ni mbaya. Man City wametoa lakini tunachukua juu. Ilikuwa imekaa mbaya. Hizo ni mabao gani tunaachilia? Mabao gani mpaka Guehi anapeana leo? Amekuwa ni kama Delo na nani? Na Lammens. Yeye yetu ya jana haikutuuma juu tunajua vile tunafanya dakika ya mwisho. Lakini leo ilikuwa ya must win. But sasa ni watu wangu maze bio iko hapo maze, link kwa bio, finya hiyo link. Tu enda hapo kwa dot tatu, finya dot tatu, open browser, tupatane WhatsApp. WhatsApp channel watu wanakula vizuri sasa hivi. Hakuna mwenye ana complain. Kila mtu anakula maze, ni mbaya.
Lakini Everton hatukuelewana hivi. Lakini Everton hatukuelewana hivi. Mtatuua na furaha sisi kama watu wa Arsenal. Mtatuua na furaha. Yaani tatu, hata draw tunachukua. Sisi kama watu wa Arsenal, draw tunachukua tatu. Ai, hatukuelewana hivi.
Caretaker kapata furaha leo jameni, ni kama ligi inaenda Northern London. Ai, Everton, Manchester City, why now? Marc Guehi, mbona unafanya mistakes wakati ni ligi inaenda? Kikombe inaponyoka inakuondokea jameni. Marc Guehi, ni nini hizo? Pep Guardiola, hata ungeambia tu Carrick, nisaidie na Bruno Fernandes, Matheus Cunha na Ayden Heaven wakusaidie jameni. Hii ligi tulikuwa tunataka ikuje hapo Manchester. Now Arsenal they have a 91% chance of winning the Premier League. Tutajificha wapi maadui jameni? Kwanza mimi.
Ni sawa, game imeisha draw, hatujakataa, but Arsenal are the champions of the Premier League 2025-2026 season. Hata nyinyi mmeona Man City wamejaribu kutafutiwa, wameongezewa hadi dakika zenye haziko. Sisi tulikuwa tuna support Man City, tulikuwa na support Man City, lakini wametulet down, wametulet down, na hivyo ndo kikombe ishaenda, kikombe ya Premier League ishaenda. Juu ashatupa 2 points na hii game in hand, hizi game in hand zenye Man City walienda kuchelewa nazo zimewaletelea, zimewacost. Hiyo nayo ni ukweli. Tuache tu kuhate Arsenal, tuache kuhate Arsenal. Arsenal wamechukua kikombe. Kusema tu kweli, Arsenal wamechukua kikombe ya 2025-2026. I'm out.
Sijaiona game iko tricky hivi. Karibu roho itoke jameni. Hata kama Man City ja win, mimi nachukua draw juu. Ile ilikuwa isha lose bana, walikuwa isha lose. Draw. Ai, acha tuchukue draw. Yaani mpira inapigwa jameni, like hizi ni errors gani Man City pia wana. Masaa kama hii haitaki errors. Masaa kama hii unataka sasa wakule rahisi. Arsenal wakule rahisi. Hapana. But mimi najua West Ham, Burnley na Crystal Palace lazima wawili ama mmoja watupatie furaha. Na lazima. Na Man City game zimebaki zote. Kama unaweza win tafadhali. Win zote. Zote sasa hakuna time. Ni mbaya sasa hivi.
Kikombe imeenda tu hivyo, haki ya Mungu. Wapi Manchester United? Waambie inauma.
Tuanze tulidraw na sisi tuko tu sawa na hiyo draw, lakini nataka kuambia hivi, mnajua kuwa kijana Phil Foden, kijana wa Mkuki, kijana wa Mishale ameongeza contract pale Manchester City. Ameongeza contract pale Manchester City miaka 4 manze, na akona option ya kuongeza ingine moja. Sasa sijui mtatuambia nini saa hii. Phil Foden ako pale kustay. Phil Foden ako pale kustay na sisi tunamwaminia manze. Ule ni star boy, wacha arudi form, wacha arudi form. Ile namba Semenyo pale anajifanya hataki kucheza, wacha kijana Phil Foden awake moto. Semenyo atakuwa anasugua bench game yote mzima. Juu Phil Foden akiwa form, hata nyinyi mnajua. Hata nyinyi mnajua Phil Foden ni nani jameni. Ule kijana ni waya ya umeme. Ule kijana ni kitingi cha stima, huwa ashikiki. Akiwa form, manze mtatii. Si ameongeza contract miaka 4 manze, ajicompose vizuri. Next time tukianza hivi manze, we want our Phil Foden, our star boy mwenyewe, mwenye alikuwa anasumbua matimu. Najua mmejam, lakini manze mjam venye mnataka. Lakini Phil Foden ameongeza contract pale Manchester City manze, miaka 4.
Never lose hope. We will never lose hope. Hata kama leo tumedraw kama broad based and Man City fans will never lose hope. Yani fans wa Arsenal wanafurahi hivi. Fans wa Arsenal wanafurahi hivi.
Lakini tukasema no, tunachukua hata point moja. Tunachukua hata point moja. Hata kama Everton wametujudasi, hatuwezi kataa point moja. Lakini Man City leo nilijua wamecheza aje. Nini ilikula Man City leo? Na they only one had one only job to do. Yaani kudefeat Everton, wakimbiza Wajackoyah. Wakimbiza Wajackoyah. Sasa Wajackoyah akibeba hii kitu tutaweka wapi vichwa? Tutaweka wapi vichwa? Yaani ndugu yangu unaniangusha aje hivi? Ndugu yangu unaniangusha aje hivi na ungepata hiyo 3 points yako? Everton na tujudasi. Lakini anyway, tunajua si kama broad based. Kuna mipango huko mbele. Tunajuanga Arsenal pale itafumble. Tunajua pale watafumble. Tunajua West Ham itafanya mambo yake huko. West Ham inaweza tusaidia. West Ham inaweza, we'll never lose hope. In this life never lose hope. Hatuwezi lose hope. Anyway, lazima tukaze kamba, ni mbaya. Ni mbaya.
Bana, hii ni ujinga gani Man City tumefanya? Bana, hii ni game gani tumecheza? Bana, mimi nitajaribu kueleza aje. Man City ndo walitangulia kufunga hii game. Bana Marc Guehi, hiyo ni nini sasa umecheza? Yaani Marc Guehi unapeana assist. Bana, mimi hata si mimi mali ninaweza shika huyu mtu mimi nimshike hivi na mikono yangu. Walai mimi naweza hata mkata shingo. Hiyo ni game gani anatuuza? Yaani game zote za pressure. Yaani Marc Guehi, yani alitufanya hivyo Champions League. Tena kwa hii game ya pressure ya Everton pia ametufanya hivyo. Hata mimi nataka kuuliza Guardiola. Pia wewe Guardiola unajua, huyu jamaa game ya pressure achezangi vizuri. Si ungemtoa second half ikianza? Hatungefungwa hivi. Khusanov hiyo ni bana Khusanov mpaka yani mpaka nauliza huyu ni Khusanov mwenye tunajua kweli? Yaani pattern ya Marc Guehi na Khusanov yote ilikuwa imeisha. Matheus Nunes mpaka si mimi hapo player wetu tutaeleza aje? Ona sasa point mbili zimeenda hivi. Game tulikuwa tusha win first half. Tumekuja kucheza ufala ufala. Sasa nitaeleza watu aje sasa? Bana, mimi hata sijui venye nitatetea maplayer wetu. Juu sasa sisi tumejam. Hii mambo gani? Khusanov, Marc Guehi unatuuza. Bana, tumejam.
So, you want to tell me that Manchester City has been held into a draw by Everton? I'm dreaming. I am not okay, guys. I am dreaming. How? How on earth? How? This is a game that we knew very well Man City was going to win. We didn't expect this. In fact, Everton should have won this game. Anyway, thank you so much, David Moyes. Thank you so much, Everton. Maybe, just but maybe, that was the title winning match for Arsenal. Because we won even without touching a ball on that pitch. We got a result, a positive result, without even touching a ball on that pitch. Are you not happy as an Arsenal fan? Are you not happy? If you're happy and you know it, if you're happy and you know it, just write, come on, you Gunners.
Golazo! Hiyo ni golazo bwana. Kutoka kwa Jeremy Doku. Doku mwenyewe. Sisi ni mandugu mazee. Hii ligi iko safe. Hii ligi wanasema wameenda. Inaenda wapi? Ligi ni ya Man City. Wanawini vile wanataka. Bao zimebaki ngapi? Zimebaki ngapi? Hadi wanakaza.
Tulisema kitu Arsenal wanashinda ni njaa.
Ni njaa.
Njaa ya mabao.
Adui ni Arsenal.
Hii inaitwa broad based, broad based.
Broad based.
Ndio hiyo.
Vibaya.
Hii Man City haiwezi, hii kombe tumeshachukua. Hiyo ni bao ya pili. Sisi kama Arsenal tushachukua. Bring it on. Bring it on. Leteni hizo kampuni zenyu za chupa sasa. Endeni muunde machupa zingine mtuletee. We are the best.
Kaza nimekaza, sijawahi kaza hivyo. Hii mpira ya wazungu itaniona pressure. Draw iko sawa, draw iko sawa. Tunapiga hiyo ingine.
Bana Manchester City, kuna baadhi yetu sisi tunawategemea. Karibu wimbo za hili limeumiza sana zianze kuimbwa. Ni nyinyi ndo tunategemea bana. Acheni kucheza na roho zetu bana. Hey. Anyway, Doku saves the day. Nimefurahi sana. Hey. I'm out.
Hii kikombe hatuwezi ngoja tena. Hii kikombe tupewe tukatie watu wa Everton sasa. Hii kikombe ni yetu bana. EPL ni yetu, hatuwezi ngoja tena. Tupewe kikombe. Everton itatuua na furaha. Everton imetuua na furaha leo bana. Hatuwezi ngoja tena. Tupewe hii kikombe tukatie kina Everton.
Bana, hata kama Man City tumedraw, hai kusema ukweli Doku ni mnyama. Bana, sisi kama fans wa Man City tulikuwa tushasema ligi imeenda. Lakini Doku amesema ligi hakuna mahali inaenda. Nyinyi mmeona hizo bao mbili ameweka. Mwanzo mimi nilisema ati Joao Pedro aliweka bao kali. Bana, sasa hii nimekuja kuomba msamaha. Nilisema bao ya Pedro ni kali until nikaona sasa ya Doku. Bana, hizo ni bao kali Doku amefunga. Bao mbili hadi za kimataifa. Yaani kipa amejaribu kuruka anaona wapi? Bana, huyu Doku ni mnoma. Bana, huyu Doku sasa tumesema kama hatakuwa kwa list ya Ballon d'Or. Bana, sisi kama mafans wa Man City tutaandamana. Juu tangu ligi ianze hakuna mtu ashawaifunga bao kama hizo. Na si bao moja, bao mbili. Sijaiona tangu tuanze hii ligi. Ni Doku peke yake. Bana, tumesema Doku akikosa kwa list ya Ballon d'Or, sisi kama fans wa Man City bana lazima tunaandamana. Tunaandamana for more than 7 days.
Last but not least, I want to thank the Everton for holding Manchester City into a draw. Yeah. Thank you very much, David Moyes. Thank you for taking care of your student, Mikel Arteta, your player, former player. Thank you. Makofi. Come on. Come on. That's what's up.
Sasa hizi ni gani tunacheza jameni? Hizi ni gani? Hey! Yaani Pep mama tu pia mafans wa Arsenal furaha hivyo. Eh? Yaani mama tu pia mafans wa Arsenal furaha tu hivyo, yani rahisi rahisi tu hivyo. Hey, lakini zingine tunakuanga na shida jameni. Marc Guehi shida ni nini? Marc Guehi shida ni nini jameni? Hiyo ni back pass gani unapeana? Hiyo ni back pass gani unapeana jameni? Hey! Hey, tuko na shida. Hey, tuko na shida tena sana. Rodri rudi. Hata kama tumedraw si tumejaa. Hata kama tumedraw si tumejaa. Lakini nataka kuambia Arsenal hivi. Nyinyi hata mkaze aje manje, we still on the title race. Bado tuko hiyo hiyo title race, tuko hapo. Lazima hii kikombe haitakuwa rahisi. Haitakuwa rahisi kwa mwenye anabeba jameni. Haitakuwa rahisi kwa mwenye anabeba, lakini ni mambo gani? Hey. Hey. Jameni.
Presha ilipanda, presha ikashuka, huzuni ulitanda.
Bwana, mimi nimeboeka na mafans wa UK bwana, huko wale wa Man City. Unatoroka timu yako kwa nini? Kama sisi ni maadui, kama sisi tuko hapa, tuna support Man City, tuko hapa na Kenya hapa. Hatutoki. Game iko 3-1 na tumekaa mpaka mwisho. You believe in your team. Mambo mingi ati mafans wanaotoroka, alafu tukienda wakiona ala amerusha bao, ati wanarudi. Hao ni mafans bure wa Arsenal. Walienda huko bure kukaza. Ati wanasema wanajamu ni nini? Unajamu na sisi tumekaa mpaka 90 plus, 90 plus 8. 90 plus 8 tutoroki. Hata wanatoroka. Bwana, una support timu yako whether inapigwa, ina draw ama ina win. Hiyo ndio ufan. Hiyo ndio ufan. Mambo mengine sijui mafans wa Man City wenye wako UK wanabo. Toroka game ati game iko 3-1 wanatoroka. Toroka nini? Bwana, wacha mchezo bwana. Watu wangu guys, link kwa bio kama kawaida. Finya hiyo link, enda kwa dot tatu. Hizo dot tatu iko hii side nyingine. Finya dot tatu, enda kwa open browser. Open browser, ingia WhatsApp, follow your channel. Kuna vitu zinaweka hapo, ai pesa basi, pesa iko hapo kwa hiyo account.
Nayo leo kidogo ikae mbaya. Leo kidogo ikae mbaya manze. Hey, hii ni Everton manze inafanya na sweat aga. Hii. Manze nime sweat. Manze mpaka ni imagine hata siwezi, sikuwa naamini kama tunaweza kuja comeback. Sikuwa naamini kama tunaweza kuja comeback. Lakini Ankara Messi Doku ni nani? Hey, Doku leo manze umetufungia siku manze. Doku umefunika aibu zetu zote. Nataka kuambia Pep Guardiola hivi. Pep Guardiola, Nico Gonzalez asikuwa anaanza game zetu. Hebu tuwekee Kovacic hapo kwa uwanja. Tuwekee Kovacic hapo kwa uwanja jameni. Hey! Manze Nico manze ako down manze, hata ni miss pass ako nazo mingi. Lakini umeona Kovacic alipoingia manze game changer. Kovacic alipoingia game changer pale manze. Hey! Lakini leo, ai kusema kweli leo nayo ingekaa mbaya. Leo nayo ingekaa mbaya leo. Mafans wa Arsenal tu manze kidogo hivi tuanze kupiga kelele. Kidogo tu hivi anze kupiga kelele. Lakini nataka kuambia hivi, msijali manze, Manchester City we got you manze. Hizi games zimebakia.
Lazima tu win zote. Lazima tu win zote. Lakini Arsenal zimebakia, lazima atakupa draw moja. Lazima draw moja. Simungoje muone. Mimi nawaambia, ngojeni muone. Arsenal lazima ata draw moja bana. Hey, lakini Everton manze hapana. Ingekuwa ni Arsenal angekuwa shaachilia Arsenal wameshinda, lakini juu ni Man City. Hey, iko tu sawa tu draw.
Jeremy Doku wapimwe. Bwana Jeremy Doku ni mnyama. Jeremy Doku winga wa Manchester City. Alitaka Man City ishinde game. Waka make sure amepiga bao na left foot, amepiga bao na right foot. Mafinesse peke yake. Man City washinde, lakini Man City wamesema sisi we must bottle. We must bottle the league. Bana watu wangu wa Arsenal relax. Niliwaambia tu nikawa plug mapema nikwambia ligi ni Arsenal, mkaanza kutenza ati oh, ati Man City wanakuwa wabaya mwezi wa tano. Mwezi wa tano Man City haushindi game yote. Ni draw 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 mpaka ligi ishe. Bwana watapiga timu gani Man City? Bournemouth wamekataa. Aston Villa wako pale, Crystal Palace wamejaa ngori kila mtu. Bwana Man City mtapiga timu gani hizi? Mtapiga nani? Yaani Jeremy Doku akang'ang'ana mbebe ligi, hata beba ligi Man City kijana. Hata hiyo na kama ashabeba ligi uniambie beba wakati gani? Anyway guys, chezeni na hela, link hapo kwa bio.
Tumedraw lakini iko tu sawa. Sisi tumedraw leo, Mwenyezi Mungu alikuwa ametupangia sisi ni draw. Sisi tunaendanga na venye Mungu ametupangia. Leo Mungu alikuwa ameamua sisi ni draw, lakini mafans wa Arsenal walikuwa wanasema ati oh, tushapoteza, tusha lose, lakini Ankara Messi Doku ni nani? Ankara Messi Doku ni nani manze? Umeona? Umeona Doku vitu ambavyo anafanya manze? Ni mandizi tu. Ni mandizi manze, left and right, side zote mbili manze. Hey, Doku ni mkali. Huyu Jeremy Doku ni mkali manze. Ni vile tuko na kashida kadogo kadogo hapo lakini hey, hiyo ni bao gani anafunga? Hizo ni bao gani ambazo anafunga manze? Ako na brace ya bao mbili, bao wazimu wazimu, bao utesi utesi. Maplayer karibu kama hizo anavunjika jameni. Hey, Ankara Messi Doku manze, ule ndo winga tunajua. Ule ndo winga ambaye anatisha pale Premier League right now. Ule anashtua pale Premier League bana.
Erling Haaland apimwe. Erling Haaland kama akili yake si mzuri. Pia leo amepiga bao. Na si hajapiga bao ya kawaida, a very wonderful goal. Amepiga, nasikia ati amepigia goalkeeper ati inaitwa ni kuloop ama si ndio vitu gani hizo, I don't know. Ile wanaona ka loop hivi. Sasa kuna maana gani? Kuna maana gani kwenye kusema ukweli tu? Upige mabao 57 lakini haubebi kikombe. Upe golden boot na ringia nani? Mimi niko na golden gloves. Sidra anachukua golden gloves huko. Erling ati Haaland sijui nini. Okay. Piga na mabao 50. Gyökeres ana mabao mengi pale pele kukushinda lakini anabeba Premier League title on his first season. Ni mbaya. Na pia bado anabeba pia Champions League. Ati oh Haaland, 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 Haaland. Stay humble bwana. Stay humble. Sasa ligi ni Arsenal bwana. Stay humble.
Lakini sasa kwenye imefika mazee. Tumechoka mazee. Tumechoka mazee. Kitu kifanyike kifanyike. Ah, kitu kinaweza kifanyike. Ah bana. Ah, watu wanataka bana kitu bana sitaumia peke yangu.
Kevin Masagara.
Yes.
3-3 draw pale Man City versus Everton, eh?
Imeniuma leo mazee.
Imekuwaje?
Ai, leo naye Man City mazee wamecheza vizuri but wameachilia mabao zingine za ufalofala sana. Everton wanafunga je bao tatu? Na kaka kwanza nakuuliza, Everton wanafunga waende wapi? Already wajaenda relegation. Wako safe, hawezi kuja top 10 ama top 5. Wako sawa na namba yao hata kama ni 11 ama 12 ama 13. Wako sawa, waende relegation. Wanakaza na wanajua vizuri. Mission ni moja. Kuangusha huu Wajackoyah. Tena wameingia tena wameanza kupambana na Wajackoyah. Ai,
Wajackoyah sasa ako na confidence kubwa sana because 5 points ahead. Man City kuna one game in hand.
Yes.
Hata ikishinda bado Arsenal itakuwa na 2 points ahead.
Nani amekwambia Arsenal itawin zote?
Mimi nimesema wakicheza games zinatoshana.
Oh.
Wako na 2 points ahead.
Timu yenye Arsenal iko nayo next unajua ni timu yenye relegation. Iko na 36 points. Inataka ifike 40 points.
What makes you think that Arsenal is bigger team in relegation?
Ah, mimi najua. Mimi najua time kama hii hata Chelsea wanaweza kuambia timu za relegation zote. Hatutaki kulose hii. Kila mtu anataka kuangalia venye anabaki
Kwani Chelsea ni Arsenal?
Kwani si ni ndugu?
Oh.
Eh, si ni ndugu. Lakini sasa kwenye imefika mazee. Tumechoka mazee. Tumechoka mazee. Kitu kifanyike kifanyike. Ah, kitu kinaweza kifanyike. Ah bana. Ah, watu wanataka bana kitu bana sitaumia peke yangu. Mimi najua hapa Kenya peke yake tuko almost 60 million. Maadui wako almost 40,000 million.
Arsenal fans ni kama ngapi?
Wako kama 10.
Alafu wenye wabaki wote.
Wote ni maadui.
Hao wote wataumia.
Sasa mimi siwezi umia peke hata wakibeba sasa nikwambia hii kitu. Najua hatabeba but ikifanyika wabebe. Tutakuwa
Usharudi kwa mambo yangu ya in case.
Ikifanyika najua hawatabeba. Hiyo naye ni kusema tu.
Umerudi kwa in case.
Relax. Hawatabeba lakini ikifanyika wabebe. Tutakuwa busy sana na World Cup sisi. Tutakuwa busy hatutakuwa tunafuatilia hizo vitu. Hiyo one month yote tutakuwa tunasherehekea World Cup sisi. Hebu niambie, Portugal iko na Argentina asubuhi utafikiria Arsenal ibebe league?
Huwezi fikiria ukweli ndio.
Yes.
Lakini tumeona fans Arsenal wakicelebrate sana hii win, hii draw.
Eh bwana, hata acha na draw. Haifa iko kwa draw. Tulikuwa tusha lose hope. Ilikuwa imeenda.
The game moments, nikuulize tu swali.
Yes.
The moment Everton ilifunga bao yake ya tatu.
Eish.
Na game ikakuwa 3-1.
But mimi najua Mimi nilikuwa na feel aje?
Ulikuwa wapi? Ulikuwa na feel aje?
Nikwambia mimi najua game haijaisha. Mimi najua game the worst Man City wangepata ni draw. That is the worst.
Uko sure?
Mimi nilikuwa Na mafans ni wajinga, si wanataka wewe wakana bao isha wako na wanarudi hivi wanarudi.
Kama mafans walikuwa shatoka stadium.
Mafans wa UK sio wanakonga aje? Kama sisi tuko hapa Paris na tutoki. Siku ya Lyon, Manchester versus Lyon. Siku ya Manchester versus Lyon. Tulikuwa tushapigwa 4-2. Unaona mafans wa Man U wakitoroka?
Wapi?
Tulikaa hapo mpaka mwisho, mpaka mtoto akalia. Tukakaa hapo tunaambia mtoto tulia, tulia, tulia. Hii ni Manchester United, hii ni mwana Manchester.
Tulia, wacha kulia.
Hii ni mwana Manchester. Hii ni mwana Manchester. Hii ni timu ya comeback. Tulia. Na sisi ndio tukapiga team 5-4. Naambia mafans wa UK mazee wako na shida sana. Mbona wanatoroka game na sisi ndio tuko hapa tumekaza na sisi ndio tunawa support na sisi wa hiyo team. Nimeboeka sana lakini nakwambia kuna time mazee a draw unaweza chukua badala ya kuipoteza yote. Sasa hivi nakwambia hata Arsenal wanaweza pata draw. Na hiyo draw ya Arsenal, hiyo draw ya Arsenal itatusaidia na hii draw nyingine. Juu hebu niambie kama ume draw na wao wengine pia wa draw venye wame draw. Sasa hii Man City wa win game imebaki, wako na game moja hata. Wa win kwa 74. Arsenal win wa draw next wako na 77. Man City win next wako na 77. Alafu sasa hapa tutakuwa tunaangalia goal difference. Na what if ipotee hiyo moja? Hiyo moja tulikuwa tunasema hata kama ni mbaya acha tuichukue. Lakini bwana hii game mazee imekuwa na pressure. We tumbo inapiga tu na hata sina nimekula mazee lakini hata ikai nimekula. Kuna jamaa wangu anaitwa Leuka amenidanganya. Alitukule tu tuko na appetite. Na shanga tunakula aje mazee na mambo imeshaharibika.
Pressure ni mingi lakini unakula.
Eh bwana ni mbaya.
Uko sure kama ungekula hiyo time sasa ungekula na hii pressure?
Sasa singekula.
So alikusaidia ama alikudanganya?
Alinisaidia.
Anyway, to lose.
Better than the rest. Better than the rest. Better than the rest. Can't guess.
Go inna the light, nice like the road. Go inna the light, nice like the road. Go inna the light, nice like the road. Go inna the light, nice like the road.